Tuliangalia Danieli 10, 12 na 13, the prince of the kingdom of Persia, yani ule mfalme wa Uajemi, jinsi ambavyo alituma roho za mikosi kwa Danieli kuzuia maono yake pamoja na vile vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Sasa wengine mnalalamika kuhusu mikosi na haujui. Unajua mikosi maana yake ni mapepo ya utambuzi ambayo yanavizia maisha yako. Umefika mahali umeanza kuwa na mawazo ya kuingia kwenye uchumba na baadaye ndoa, wenyewe wanafanya mpango wa kumleta mtu kwenye mahusiano yako. Ukiingia naye tu kwenye ndoa, huyo mtu aliyomleta mapepo hayo ya mikosi, maisha yako na maono yako yanakuja kuharibika, utakuja kujuta mpaka unaingia kaburini, unaingia na mateso. Au umefika mahali umekuwa na mipango ya kununua kiwanja kwa mfano, ghafla haya mapepo ya mikosi, bad omens, mapepo ya mikosi, kwa sababu yana utambuzi ndani, anakuja kukuletea mtu ambaye akija atakwambia, kuna kiwanja kizuri bwana, kiko pale, twende ununue bwana. Ukienda tu kukifuatilia.